Familia zimeendelea kulalama, kulia na kuumia baada ya taarifa kuendelea kusambaa kwamba kumekuwa na mawindo makali ya kutaka kummaliza na kumuua Rais Ibrahim Traore ambaye amekuwa akipendwa na akiuhalisia jitihada zake ni lazima mwamba tumpe maua yake. Lakini sasa kwa kile kinachoendelea, mikakati ambayo inapangwa sana kwa lengo la kutaka kummaliza, ni kwamba familia zimeshastuka, zimeshagundua, wananchi pia wameshaanza kuweka migomo tofauti tofauti wakidai kwamba endapo kama Rais Ibrahim Traore akauliwa, basi hawako tayari kumpokea rais wa aina yoyote. Yani kiuhalisia rais wanayemjua na rais wanayemtaka ni Rais Ibrahim Traore. Kwa hiyo kwa chochote kitakachoweza kutokea ama lolote litakaloweza kumtokea, aidha ni kwa kuumwa ama kwa kupigwa risasi kama ilivyowahi kumtokea marehemu Thomas Sankara akiwa katika kiti cha urais ndani ya mwaka 1983, basi hawataki tena kwa Rais Ibrahim Traore kiweze kumtokea. Kwa ni taarifa ambayo kila mmoja kwa sasa imeweza kumfikia ndani ya nchi ya Burkina Faso. Wananchi wameweka mgomo mkali na hata familia ya Ibrahim Traore kuanzia watoto wake wakina Kedi Ibrahim Traore na pia watoto ambao wamekuwa karibu kabisa na familia ambayo kwa sasa imekuwa ikimtegemea sana kwa uongozi bora na kwa jitihada ambayo anaifanya, na amekuwa akikubalika kila anapokanyaga, anapoenda. Heshima ya Rais Ibrahim Traore imeonekana kuwa ni kubwa na hakuna rais ambaye aliwahi kutokea kama mwamba Ibrahim Traore. Na hakika kadiri siku zinavyozidi kwenda, yani kiuhalisia unaweza ukasema kabisa mwamba ni kama msanii maarufu, yani anakokanyaga katika nchi zote za Kiafrika, Rais Ibrahim Traore amekuwa ni moja ya kiongozi famous. Kila mmoja anamzungumzia, kila mmoja anataka na anatamani sana kufahamu historia na kuelewa katika maisha ambayo amekuwa akiyapitia Rais Ibrahim Traore. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kila mmoja inabidi aweze kufahamu na aelewe kwamba familia zimeshajua na wananchi pia wameshaanza kuweka mgomo kwamba hawataki rais yoyote, na ikatokea mistake yoyote ambayo sasa hivi inatengenezwa ama mpango unaotengenezwa wa kuweza kumuua kwenye kiti cha urais, ikatokea wamefanikiwa kumuua, basi wananchi wa Burkina Faso na hata baadhi ya ule umoja kutokea nchi ya Niger pamoja pia na Mali wakidai kwamba hakuna rais wanayemtambua zaidi ya Rais Ibrahim Traore. Kwa ni issue ambayo nafikiri kwa sasa imekuwa so sensitive sana hata kwa wananchi kwamba hakuna rais wanayemtambua zaidi ya Ibrahim Traore. Kwa hiyo hawajui kitakachotokea kwamba itakuwa ni mipango tu ama itakuwa imekaa vipi, lakini mpaka muda huu wanaamini Ibrahim Traore ndo rais wanayemtambua na hakuna atakayeweza kuongoza zaidi ya Ibrahim Traore. Naweza kukupa nafasi cha msingi, tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.